Msanii Diamond Platnumz ameamua kuendelea kushika headline na kuonyesha jeuri ya pesa, lakini pia ameweka ama ameweza kuonyesha utofauti kati yake yeye na wasanii wengine kutoka Afrika Mashariki kwa ujumla, na hiyo ndo hupelekea kufanya aonekane kuwa ni msanii mkubwa sana na tofauti na wasanii wengine, na level yake ambayo amefikia ni kwamba msanii mwingine hawezi kufikia level ambayo ameweza kufikia. Hasa hii imekuja kutokana na msanii huyo kutoka pale WCB Wasafi Tanzania baada ya kukodi private jet kwa zaidi ya milioni 180. Hii ni baada ya kukodi kumpeleka Detroit kwa shilingi milioni 92 kwenda tu, na baadaye ikamsubiri na kumrudisha tena pale alipokuwa ametokea kwa shilingi milioni 92 pia. So ukijumlisha milioni 92 kwenda na kurudi, unapata zaidi ya milioni 180. Na hiyo ndo sababu ambayo inaendelea kuwashangaza wadau na mashabiki wa muziki wa hapa East Africa kwa ujumla, baada ya kuonekana Diamond Platnumz akifanya vitu kama hivyo vya gharama ya juu sana. Sasa kupitia Bongo Shaz TV nimeamua kukusogezea story hii hapa kubwa ambayo Diamond Platnumz ameweza kushare kupitia Insta story yake kule mjini Instagram. So ni kitu gani ambacho ameweza kushare? Basi kaa moja kwa moja na mimi au kaa pamoja na mimi kuanzia sasa hii mpaka pale ambapo tutafikia mwisho, ili niweze kukueleza ni kitu gani ameweza kushare kupitia Insta story. So kitu kikubwa ni kukumbushe tu kubonyeza subscribe button iliyoko chini ya video hii upande wa kulia, maneno hayo yaliyoandikwa subscribe, bonyeza subscribe, kisha utabonyeza ile alama ya kengele itakayotokea. Hii itatufanya tuendelee kuwa wanandugu wa kudumu na kuendelea kuwa karibu zaidi. So moja kwa moja niende kukudondoshea kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram. So Diamond Platnumz aliweza kuposti cheti cha malipo ya ile private jet ambayo ilikuwa inamtoa kutoka pale NYC kwenda Detroit. Alikodi na ameweza kuionyesha, na pia ameonyesha kiasi ambacho ametumia kama malipo kwa ajili ya hiyo private jet kumpeleka huko Detroit. Ametumia milioni 92 one way, hiyo ni kwenda tu, lakini pia iliweza kumsubiri kwa ajili ya kuweza kumrudisha pale ilipomtoa. Hivyo kitu gani ambacho kikubwa pia aliweza kushare Diamond Platnumz baada ya kuweka picha hiyo ya hiyo certificate ya malipo, pia aliweza kudondosha caption yake inayosema alafu sasa kuna kuibakisha ilale ikusubiri ili kesho ikurudishe tena. Hii ni namna gani ameweza kuonesha kwamba anaweza kutumia gharama kubwa zaidi kufanya kile ambacho kinapelekea kumweka zaidi kwenye hii headline ama kuendelea kumweka kwenye mstari wa juu kutoka hapa East Africa, tofauti na wasanii wengine wote kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kwa ujumla. So hii ni kitu kikubwa sana, tofauti na wasanii wengine kwa East Africa hawajaweza kuonesha ama kufanya vitu vikubwa kama anavyovifanya Diamond Platnumz. So ni kuachie wewe uwanja wa maoni hapo uweze kudondosha maoni yako kuhusiana na hiki alichokifanya Diamond au hiki ambacho kinaendelea kufanywa na Diamond. Dondosha maoni yako afu mimi nitakuwa napita nayo kama kawaida. Hii hapa ni Bongo Shaz TV, nachokukumbusha tu uweze kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele. Hii itatufanya tuendelee kuwa na ndugu wa kudumu. I'm out.